Bana, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Dominic Salamba, mfalme wa maokoto, lakini ni mwamba kweli kweli kwenye upande wa tetesi. Wengi hupenda kumwita Fabrizio wa Bongo, lakini wengine pia humwita Fabrizio wa Afrika. Wewe tu mwenyewe utakavyotaka. Huyu ndio Dominic Salamba. Itoshe kusema ni mwamba kweli kweli. Kama mna kumbukumbu vizuri, nilipiga naye hapa stori ya Dumbia kuhusishwa na klabu ya Yanga, lakini yeye aliniambia sio kuhusishwa, amesajiliwa rasmi mdogo wangu, na ni kweli imetiki. Tukapiga pia Celestine Ekwa, nikamwambia bwana kuna tetesi, akaniambia sio tetesi, ni kweli amesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, ijapokuwa Simba walimtaka na walimtumia mpaka tiketi ya ndege, lakini amesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Sasa zikabaki taarifa za mwamba Moussa Conte, nikamwambia vipi huyu Balla Conte, je, anahusishwa Simba na Yanga? Akaniambia kwamba 50-50, lakini nitakupa majibu. Ghafla akanipigia simu ni kwamba deal done, amesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Nikaona isiwe tabu, wacha nisafiri nilipo nimfuate moja kwa moja Dominic Salamba atueleze kinaga ubaga dili hili. Je, ni 100% ama simu yake ilikuwa ni ya kunizingua tu? Bwana Domi, uko vizuri bro?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na ulalamiki?
Uzima ni mkubwa kabisa, Mungu ni mwema, badala ya kulalamika tunamshukuru na kumtukuza yeye aliye juu.
Ndio bana. Moussa Conte ni miongoni mwa wachezaji ambao wameimbwa kweli kweli wiki nzima.
Moussa Balla Conte.
Yes, mwamba kweli kweli, kiungo.
Yeah. Kiungo wa shoka, mchezaji mkubwa, anacheza kwenye eneo lote la chini pale. Ana command, ana dictate, lakini uwezo mkubwa wa kuweza kuanticipate movement na kuweza kuzuia zile sana, ana block zile through pass ambazo zinakwenda kwenye eneo, lakini uwezo wa kuweza kulink up na viungo washambuliaji huku akiwa na uwezo wa kusogea kwenye eneo la juu na kuweza kupunguza pressure kwenye eneo la katikati.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa viungo bora sana. Ukianza kuzungumzia kwa maana pengine yana assist ngapi, ana magoli mangapi, huko huwezi kumuona kwa sababu sio eneo ambalo amekuwa akilispecialize na kulifanyia kazi. Ila ukitaka kujua ni mipira mingapi aliweza kuipola, ukitaka kujua aliweza kupiga pasi ngapi pembeni, nyuma na kwenda mbele, uwezo ukitaka kujua ambavyo ameweza kukua ni mbadala wa walinzi wa kati, utagundua kwamba ni miongoni mwa viungo ambao kwa kweli ni bora kwa Afrika.
Okay. Yeah.
Ndio maana haikuwa dili rahisi, haikuwa kazi rahisi, ila kwa sababu tayari Yanga walianza kutengeneza brandi katika soka la Afrika, ndio maana imeweza kuwa rahisi kwao hiyo dili kuweza kuikamilisha, even though haikuwa rahisi, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo Simba walitamani kufanya turning point.
Yeah. Bana Salamba, nakosa cha kuzungumza na nataka uthibitishe vizuri kweli kweli, maana ili swala linaleta ukakasi. Ikumbukwe tuliona picha za Mwalimu Fadlu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza na mawakala wa mchezaji ambao wanamsimamia, na ile ukipata ile clip unaona the way jinsi ambavyo kana kwamba mambo yamekaa vizuri. Mara ya mwisho tulizungumza na wewe ukaniambia kwa sasa Cisco naona 50-50, lakini kuna 70 kwa Yanga zinapanda, Simba inapanda mpaka 60%, alafu mzigo unashuka tena chini. Baada ya kuona yale mahojiano Domi, nikafikiri labda Mwalimu Fadlu amemaliza kazi kwa sababu amezungumza na wamiliki wa mchezaji, ijapokuwa Young Africans wao walizungumza na timu inayomshikilia mchezaji. Tuanzie hapo, alafu nina swali lingine nafikiri ukinijibu wana michezo watakuwa wanaelewa zaidi.
Nafikiri ambacho nilikwambia kilikuwa ni kitu sahihi, na hata ukiangalia jana, leo nimepata comments nyingi sana kwa sababu na mbona jana ulisema amesajiliwa, basi tena ukaja ukawa una doubt.
Yeah.
Jana nafikiri ilikuwa ni kwenye muda wa nilipost hiyo post, ilikuwa ni mapema masaa 19 nyuma iliyopita nilipost na kusema kwamba Balla Moussa Conte ni mwananchi.
Yeah.
Hii iko hii post niliposti, uliona, ulinipigia simu, sikupokea simu.
Yeah. Na mimi niliona nikakupigia simu kupokea,
Na baadaye nikaja kuwaambia kwamba pametokea ugumu kidogo kwa sababu bado tajiri wa Simba anataka naye aonyeshe kwamba msimu unaokuja anaweza kafanya kitu.
na naweza.
Sasa nini ambacho kilitokea?
Okay.
Iko hivi, kuna njia nyingi za kuweza kumapproach mchezaji na hasa ambaye anakuwa na mkataba kwenye timu yake.
Ndio.
Tunaamini kwamba hawa wachezaji wanakuwa na mawakala wao au meneja wao ambao wanakuwa wanasimamia, na meneja au wakala anakuwa anaongea direct na klabu husika, na hasa mchezaji akiwa Yupo katika mkataba wa mwaka mmoja.
Okay. Ndio.
Ikiwa chini ya miezi 6 unaweza ukazungumza naye direct mchezaji na ikawa haina shida, lakini ukizungumza naye wakati ana mkataba wa mwaka mmoja na kuendelea au miezi 8, maana yake klabu husika inaweza ikakushtaki kwamba unakwenda kumlagai mchezaji.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo Simba walichokifanya wao walikuwa ni watu wa kwanza kuzungumza na wakala wa mchezaji.
Ndio. Okay.
Walikaa wakazungumza naye, wakafikia baadhi ya terms na wakampa mkataba kwenda kwa mchezaji. Mchezaji akawa anafanya tathmini ya mkataba akiwa ana kitu cha kulinganisha nacho. Yaani mimi leo nikichukua hii simu nikasema ni simu bora hii hapa, afu iko tu yenyewe, maana yake huwezi kupinga kama ni bora.
Yeah.
Kwa sababu kile kasema hii ni simu bora na hii ipi ni simu bora, maana yake hapa nitaanza kufikiria hii au hii.
Ni kweli. Hii na hii, hii ni bora kweli. Yes.
Sasa ziko ngapi? Ziko mbili. Kwa hiyo alipokuwa amepelekewa mkataba, alipelekewa mkataba wa klabu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akaonyesha kukubaliana na kuendelea kuufanyia kazi. Yanga wakapata taarifa.
Ndio.
Cha kwanza kukifanya, hawakutaka kwenda kwa wakala. Waliangalia sasa mchezaji, wakaona ni bado ni mali ya CS Sfaxien, sawa, ya pale Tunisia.
Yeah. Ndio.
Walichokifanya wakatumia mahusiano walionayo. Unajua saa hizi rais wa klabu ya Yanga ametengeneza mahusiano na vilabu vyote. Hapa sisi tunamchukulia poa tukisema ni rais wa vilabu barani Afrika, lakini sehemu nyingine wanatumia njia ya kuweza kupeleka malalamiko yao, mawazo yao na matamanio yao hasa kwa soka la Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo amekuwa na mahusiano na viongozi wengi wa vilabu barani Afrika kutokana na kazi yake, ni pia anatumia nafasi hiyo hiyo kuweza kuona naye anaweza akapata nini kwa upande wa klabu yake ya Yanga.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo waliwasiliana na klabu, wakapeleka klabu nao wakaweza wakatoa ofa yao kwamba tunaweza kumwachia, kwa sababu tukishindwa kumwachia maana yake tutakwenda kumwachia huru akiwa bila gharama yoyote, na wenzetu leo wanaangalia biashara.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wakafanya mazungumzo na klabu, wakafikiana makubaliano, huku Simba wamefanya mazungumzo na wakala, na wakala bado hajakuja kwenye klabu.
Yes. Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo badala ya pale kuzungumza Yanga wakatulia na wakaweka terms zao.
Yes.
Kwa hiyo wakaombwa sasa waweze kurudi kwenda kuongea na nani? Na wakala wa mchezaji.
Wa mchezaji, okay.
Wanafika kule wanakuta mchezaji tayari mkononi ana mkataba wa Simba huo mkaa mkononi.
Wa Simba.
Wakamsikiliza, wakaangalia walichokizungumza, wakazungumza. Yanga kwa sababu cha msingi sisi tunakuja kutoa kitu hiki. Wakala akawapigia tena Simba, bwana, wamekuja wenzenu hapa nao wana dili yao hii, mnasemaje? Simba wakawa wameongeza dau pasipo kujua Yanga ameweka dau gani kwenye klabu, kwa sababu wakala yeye atakachokizungumzia ni biashara yake na mchezaji, lakini klabu nayo inakuwa ina hela yake.
Okay. Na mchezaji, yes.
Mfano mimi nataka milioni 200 Dominic, ili niweze kuja kwenye media yako kufanya kazi, sawa, lakini mimi ninamilikiwa na mtu yule anayenimiliki naye inabidi uzungumze naye, bwana, sisi tunamuuza huyu kwa milioni 300, nenda kazungumze naye.
Ndio. Yeah. Sawa. Ndio.
Mimi ukija nataka milioni 200, kwa deal inakuwa milioni ngapi?
Ndio.
500. Kwa hiyo ukianzia kwangu, sawa, nakwambia nataka milioni 400, ukijua kwamba labda kule juu kwa bosi wake utapata milioni 100, alafu kaenda kule juu kwa milioni 500, ni rahisi kukimbia.
Yeah.
Kwa hiyo Simba wakiangalia dau ambalo mchezaji alikuwa amewatamkia na walilikubali pasipo kujua kwenye klabu wanataka kitu gani, baada ya kuja kujumlisha ikaonekana ni mzigo ambao utakuwa ni mgumu kuweza kubeba.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo wakanyosha mikono, Yanga walichokifanya wakaenda wakaklia dili, akasinya miaka 2 na kuweza kujiandaa kuja kupati pale katikati whether na Aucho au Doumbia.
Okay. Du. Du. Fabrizio. Ebane, dili hili la miaka miwili inasemekana pia kilichochagiza zaidi ni fedha ya Yanga kulipwa kwa mara moja. Tumezoea timu zetu zinaposajili wachezaji nje ya ardhi ya Tanzania wanalipa kwa awamu, huenda 2 mpaka 3, lakini hii inasemekana imelipa kwa awamu moja, yaani wakasema wale hawawezi kuwalipa kwa pamoja, si ndio? Mmekubaliana mlipo, sijui mtamaliza msimu unaofuata, lakini sisi hiki tulichokiahidi kinatoka cash. Hizi taarifa pia nazo zina ukweli ama ni maneno ya kunogesha chumvi kwenye mboga baada ya dili kutimia, Domi?
Ujue labda leo niwaambie tena, mimi sitoi habari kwa sababu labda nionekane wa kwanza kutoa habari.
Yes.
Mimi ninatoa habari ambazo nakuwa na uhakika nazo. Kwa hiyo sina wasiwasi na nini ambacho kinaendelea.
Kabisa.
Kikubwa ni kwamba ni kweli, kwa sababu ukiangalia Yanga wao wamepeleka mzigo ukiwa umekamilika.
Full.
Na ni mzigo mkubwa ukiwa umekamilika.
Okay.
Lakini pia kitu kingine ambacho kimewapatia advantage, hawa mawakala wana wachezaji sehemu nyingi.
Hapa katikati kwenye timu nyingine hii ya pili palikuwa pana changamoto za kimalipo ya mishahara, bonus na vitu vingine.
Yeah. Okay.
Hasa ambacho kilipelekea mpaka watu kuanza kuhoji na kuangalia hata sababu ya kufanya Ngoma aweze kuachwa, mojawapo ni hiyo, kwa maana kwamba kuweza kutaka kuangalia stake zao na vitu kama hivyo.
Okay. Inaonekana kama vile alikuwa anahamasisha wenzie.
Kwa hiyo nafikiri kwamba hawa watu wanaongea Kifaransa, wanaongea lugha nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine na wewe unakuwa unasiki ushauri.
Yeah, yeah.
Kuna kipindi Yanga walishawahi kumkosa Rally Bwalya kwa sababu tu Yanga walikuwa kwenye scarcity ya pesa.
Ndio. Okay.
Walishazungumza naye kwamba unaenda Yanga huko utasubiri sana. Yaani hela yako hiyo hiyo pengine ni dola 100,000, lakini unaweza leo ukapewa dola 10,000, kesho ukapewa 20, hata ile maana ikosekana.
Ndio. Kesho dola 20,000. Yeah.
Akawakimbia Yanga akasaini Simba. Kwa nafikiri saizi Yanga wapo kwenye good terms, wana hali nzuri, kwa hiyo hata mwenyewe ameangalia, lakini pia mazingira rafiki, na before that yeye mwenyewe alikuwa anatamani kuchezea Yanga. Sababu kuna wakala mmoja mimi alishawahi kunipigia simu huko nyuma wakati bado yuko Sfaxien, baada ya kujendelea kumaliza tu ya makundi dhidi ya alikuwa Sfaxien, Constantine, Simba na Bravo.
Yeah. Ndio.
Alinipigia yule wakala kwamba mchezaji anatamani si kuja kucheza ligi ya Tanzania, kama sio Yanga basi Azam. Nilikuwa nazungumza na wakala mmoja kwamba kama sio Yanga basi Azam.
Okay. Basi Azam.
Kwa hiyo kumbe alianza kuitamani Yanga muda mrefu.
Mrefu.
Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho hata nilipokiona nafikiri anakwenda kutimiza timu ya ndoto zake, sababu alisema anatamani kuchezea Yanga au Azam.
Okay. Bana, ni Dominick Salamba huyo, bado tunaendelea kumpiga Moussa Conte. Ni miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli ambaye ameshasinya ndani ya klabu ya Yanga miaka miwili. Taarifa zikufikie hapa, tupigi tetesi hapa, tumekuja kuelezea namna ambavyo mchezaji huyo amemalizana na miamba hiyo ya Kariakoo, kwa maana ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, mabingwa mara nne mtawalia wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, mabingwa wa kombe la FA Tanzania, lakini pia mabingwa wa ngao ya jamii, mabingwa wa Mpumalanga Cup. Hawa ni Young Africans ambao wanaendeleza tena ubabe kweli kweli. Bana, lakini wakati tunaendelea pia tunakupatia taarifa njema wewe ambaye unataka ufanye production, sisi tunafanya kila kitu. Kabla tujaendelea hapa kumalizia dili la Moussa kujiunga na klabu ya Yanga, inatakiwa tu uelewe ya kwamba bana tunafanya kila kitu kuhusiana na production. Kwa hiyo ni wakati wako pia wa kutuchagua ili tufanye production yako kuwa bora zaidi. Huenda una harusi, una event yoyote ile, una kitchen party, una kipa imara, mikutano mikubwa, yote tunafanya. Tuna huduma mbalimbali. Kama ni harusi, basi pia tunatoa huduma zote, kwa maana ya huduma ya gari kwa ajili ya maharusi utapata, lakini pia huduma ya medsi ili sherehe yako inoge utapata, lakini bila kusahau bwana, huduma ya champagne kama ofa utapata. Tuna huduma ya picha, tuna huduma pia ya video, bila kusahau bwana, tuna huduma ya kufunga ma TV kwenye maukumbi ili tukio lako pia lionekane vizuri mubashara kupitia TV ambazo zitafungwa ukumbini. Lakini tuna music system nzuri ambayo ina muziki mzuri, umetulia, umebalansiwa, kila kitu kipo bomba. Pia tutakufungia kwenye jambo lako. Lakini kama itoshi, tuna MC pia ambaye atafanya sherehe yako ikanoga na ikawa good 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 zaidi. Kwa hiyo cha kufanya, endelea tu kututafuta kupitia vipindi vyetu, lakini pia endelea kutafuta kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili jambo lako tulifanye kwa gharama nafuu. Vyote hivyo tulivyovitaja, sisi ukituona tutakufanyia kwa gharama nafuu mno. Salamba, tumalizie sasa kwa Conte. Yote kwa yote, usajili umekamilika, tunajua ni mwananchi. Kijani na njano ndio jezi ambayo tutakayoivaa. Dili hili kwa Young Africans kwako, unafananisha na usajili gani? Kwa sababu Watanzania wengi hawamfahamu Conte, wanaelewa tu ni mchezaji mzuri, mchezaji hatari, mchezaji wa kuvutia, lakini tutafute hata kulinganisha naye huenda kwenye ligi Tanzania bara ama kokote pale, ili Watanzania na wasio Watanzania wanaotufuatilia wapate taswira ya mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, anafananiaje?
Nafikiri huyu ni miongoni mwa viungo wa ulinzi wa kisasa katika soka la Afrika.
Okay. Sawa.
Unaweza ukaanza kumtema ubora wake kama na yule Kamala wa Berkane.
La.
Ya, ndio ni kariba hiyo ya wachezaji wa namna hiyo.
Okay.
Yule kijana mrefu mwembamba yule.
Yeah, nampata yule.
Sasa kama ulishaona kazi anayoifanya yule katika kiwanja, ndio unamzungumzia Balla Conte. Lakini pia anapokutana na Doumbia, maana yake ni kitu cha hatari ambacho Yanga anakwenda kutengeneza.
Okay. No.
Yaani kitu cha hatari. Alafu juu pale panayekue, alafu kidogo nyuma kidogo hapa kuna Faisal.
Hapa hebu tuache kidogo bana.
Fe ameingia huko.
Wakati mwingine sisi NC ninojisahau, waambie waifute hiyo, wasiweke.
Waifute.
Wasiweke.
Mimi nikushukuru Domi.
Nakushukuru sana.
Bana, ni Dominic Salamba huyo Fabrice wa Bongo, lakini kuna kodi mbili tatu pia unazipata kupitia sisi, na ndio maana tunasema bana, endelea kuwa nasi kipindi hiki cha Tetesi, usihangaike, sisi tutakuletea kama tetesi, lakini ikikamilika tunakuja ku close, na mpaka sasa tume close madiri matano ya Yanga Afrika. Ikumbukwe wale vijana kutoka Zanzibar wawili tulipiga hapa, lakini tumepiga pia mwamba kweli kweli huyu Offen Chikola ndani ya Young Africans, shughuli yake imekwisha, lakini pia tumempiga Doumbia na tumempiga Celestin Eko na tumempiga pia Moussa Conte. Hao bila shida wala shaka yoyote ataonekana Jangwani. Wengine tutaendelea kukuletea kama wengine tuliwapiga kama tetesi, endelea kufuatilia kama tetesi, na mambo ya kitiki tutakuja pia kurejea hapa na tutayatiki. Kwa heri.